Jamanini, watu wa Mombasa, hatari tulionayo ni hizi harusi za siku hizi. Watu wa Mombasa, hatari tulionayo. Juzi mmemsikia ustadhi wetu, Mungu ampe siha na afya, Ustadh Bahero alinena yambo watu wakateka, lakini hawakulitia maanani. Kile kisu alokitoa akapambana na vijana wazipanga cha kwa alfajiri wenda msikitini, alitoka mapema usiku, wale vijana wazipanga wakamwambia, ustadh, umetoka usiku wewe? Akamwambia nenda msikitini. Akamwambia na sisi tutarazaki. Vijana shezipanga hutarazaki. Tahadharini, wanawake wamekuwa harusini wakirudi saa 7 za usiku. Mke wako ndo atakuwa riziki yao. Kisha utalalamika, Mungu awalani. Mungu atakulani wewe mwanzo, sababu wewe ndo umempeka. Wala tulqu biaidikum. Hele mwanamke saa 7 ya usiku atafuta nini? Harusi ya nani? Harusi ya kumwoza mamake gani? Wanawake mpaka saa 7 ya usiku wako nje. Jamanini, twenda wapi sisi? Hii si wanaume sisi tulobakia nini? Kuwa tuna ala ya kuzalisha. Hele sisi wanaume tena sisi tunao ule uume. Wanawake mpaka saa 7 wako nje kwa ajili ya harusi. Harusi gani hizo? Kwa nini hawasende saa 10 mpaka saa 10 magharibi wakarudi? Jamanini, twenda wapi? Fa aina tadhhabun? Wanawake hutupangia watakayo na sisi tuko tu. Jamanini, mbona sisi wanaume sisi tumekuwa namna hii, hupelekwa namna hii? Yani wanaume tumekuwa tupelekwa na wake zetu watutakavyo, kisha sema wanaume sisi. Wanaume gani sisi? Wanaume gani sisi? Ni kweli tuzalisha, lakini yaani kuna tofauti baina ya dhakar na rajul. Dhakar na rajul. Ukisikia kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu ametaja rajul, ujue kwamba ni mume mwenye uume. Rijalun la tulhihim tijaratun fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu. Si mwanamume mwenye ala, mwanamume mwenye uume. Wengi ni wanaume wana ala tu ya kuzalisha, kwamba habebi mimba yuampa mwenzake mimba, lakini kwa mwanamume ana sifa ya kiume wengi hawana. Wallahi wengi hawana. Utamwata yeye mwanamke mume wako wewe ukalisikia dume alikuwa vipi bwana, mbona hujalala? Msubiri mke wangu atoke harusini. Pumbavu wahid. Poleni, lakini ni kweli. Sikutaka kusema neno hili. Yaani yaudhi. Kuta wanawake saa 6 bado wako nje, wako maholini. Mwambie mke wako, yani wewe wakati ngoja likuweka mwanamke limwekalo mpaka saa 6 ati bi harusi amechelewa. Hata sinema imeisha. Humwangalia nani? Hata angalia sinema imeisha. Yaani bibi harusi muangalie mama Keisa. Ndio mwanamke mwema aliyotajwa ndani ya Qur'ani. Kuna mwanamke zaidi ya mama yake Nabii Isa ndio aliyotajwa Qur'ani kwa jina lake peke yake. Huko mwanamke ametajwa ndani ya Qur'ani? Yaani bibi harusi saa 3 amekuya, haya hakuya, tokeni mwendeni zenu. Kipuzia hawana la maana hata moya, kupoteza wakati, kusengenyana, mambo ya kisokuwa na maana. Na sisi wanaume warahu, harusi leo kwa ndefu, kwa ndefu mume bwege. Nini mume hungoja albaqiyatu salihatu? Nini mke wake yeye ameipamba, akia naye atapata. Mume uko full mahangova, naye atapata mashaza. Kwanza tuelewe, wazungumzia wenyewe wanawake wote watakao kwenda mahala isokuwa nyumbani kwake, uko wazi sehemu za mikono, hutezewa na mashetani. Kuna shetani Mungu amewekea special. Le mwanamke likirudi, mume wangu nachoka, mwili wa niume, ameshavurugwa vurugwa kweli, amevurugwa vurugwa kweli. Yaani usikubali mke wako. Wallahi kuna wanaume hula mashaza kweli, mwanzo huliwa mke wake huko ya kalambakisho teka, lakini ndivyo hali iliyo. Wale wanawake wapenda kuvaa, mwambie kama ni sleeveless sijui ndo nini, avae akiwa kwako. Mambo kutoka na sleeveless hakuna ruhusa. Hii nukta nimependa kufanya nini? Kuitanabaisha. Harusi zetu zenda vibaya. Harusi zetu zenda vibaya. Hichi kipindi cha harusi. Hebu kuwa na ghera. Mwangalie Mtume asemaje? Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, umeona mwanamke mwenye akili zaidi ya huyu anayeuliza mambo yani ya maana? Wanawake wetu Kujipangia maharusi tu, na harusi zenyewe nkumaliza na uchumi tu, hazina maana yote. Holi 100,000 na madeni, maharusi mingi ukimaliza madeni, au ni israfu. Ikiwa hakuingia kwenye deni ni israfu, hakuna kuikurubisha kwa Mungu hata jambo moja, hakuna. Nasallallahu salamata wal afya. Mimi nitasema ukweli, mtu akasirike shauri yake, lakini ukweli ulivyo, hizi harusi zinavyokwenda za muudhi Mungu, za muudhi Mungu, za wanaume, za udhi Mungu. Mtume alituambia kitambo, bisa taamu taamul walima, chakula kibaya kinachofanywa ni chakula cha walima. Kwa nini? Yuda ilaiha laghnia. Wewe angalia harusi za maholini, waalikwao sana ni nani? Matajiri. Ni kweli ni urongo? Wayutraka alfuqara, na huwata maskini. Wewe ushawahi kuona lima la maskini? Waswahili kwambia karata enda kwa mtezi. Kibaraone na hii? Hawana? Hawana, fadhali. Karata enda kwa mtezi. Turufu manake ile turufu enda kwa mtezi. Manake chakula wenye hamu ya chakula ni maskini, si ndio? Wewe enda kualika matajiri. Mimi ukinialika umenitia kwenye dhiki, nyumbani nitapiga na leso mwenyewe kwa makini, nitakula kwa raha. Wewe unalike holi nini na makando na nini hula. Ya nyumbani hula kula kwa raha mtu, urongo kweli? Mwalike yule atamanio. Tena pale mlangoni utakutana maskini wamesimama. Yaani harusi ukikunena kweli za wanaume ukiziangalia bala hizo za wanawake ndio doende limeingia na mtoki. Na twaitakia, yani hunu ni miwa wa kuitoma. Yani hatuna budi sisi katika harusi lazima tumkosee Mungu. Yani tumwambie Mungu ngojea wewe, tutakukosea kwenye harusi. Na sallallahu alaihi wasallam. Naam.